Tulikaombea siku ile hapa, tulipokaombea mahali hapa. Sasa hivi wanasema walinipigia simu, wanasema anaendelea vizuri kabisa, wanasema anaendelea vizuri kabisa.
Amina sana kabisa. Amina kwa moyo.
Ugonjwa wa nini? Wa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa Mungu hakuna lisilo wezekana.
Wezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyuma yake hapa kuna binti mmoja alikuja kushuhudia hapa, alisema alienda kupigwa x-ray wapi?
Makuu.
Makiungu. Alienda kupimwa pale akaambiwa moyo wake una nini? Una tundu, anatakiwa afanyiwe operation. Lakini Mungu akatenda.
Amen.
Alipotenda yule binti
Amepona
anarudi siku ya operation, anaambiwa umekuja kufanyaje?
kwenye operation.
Akasema ndio tarehe ambayo niliambiwa nije kwa ajili ya operation. Akaambiwa mbona moyo hauna shida, hauna tatizo.
Amen. Amina. Ametenda Bwana.
Hey. Sema amina.
Amen.
Na wewe hata kama na ndugu yako anaumwa moyo, katika jina la Yesu anakwenda kupona kwa jina la Yesu Kristo.
Amina, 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 amina. Amen.
Ninaachilia upako wa uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Hata yule mama aliyoko Mwanza anaumwa ugonjwa wa moyo, naachilia upako wa uponyaji akapone katika jina la Yesu Kristo. Aliyoko Morogoro akapone katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyeandikiwa operation kwa habari ya moyo, nasema katika jina la Yesu, Mungu akahusika akamponya yeye mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaingia mpaka pale Muhimbili.